Mimi nilikuwa na wazo, nataka tucheze mchezo.
Mchezo?
Ewa,
Mchezo gani?
hemu jaribu kuandaa kama kishughuli fulani pale kwako, alafu ualike ndugu zako, uone mke wako atawapokea vipi. Wakifika pale, ukiona kawapokea, basi jua mdogo wako ndo ana makosa, ila akiwakataa, mke wako ndo anahusika na kila kitu.
Vipi mume wangu? Na jembe saizi unaenda wapi?
Mke wangu, hakuna siku umenikosea na hakuna siku umenivunjia heshima kama leo.
Ndio ushaanza hivyo? Ushaanza maneno yako. Yaani mwanaume una maneno wewe kama mwanamke jamani.
Unasemaje wewe? Ishia hapo hapo. Naongea kama mwanaume, naongea kama mme wako. Nisikilize. Huo ujinga mlokuwa mnakaa mnashauriana wewe na ule mjinga mwenzako, mimi nilikuwa nasikia wote. Hivi, wewe unaona raha gani kuja kuambia hapa Tolo kamfukuza mdogo wake? Unanijengea picha gani? Kumbuka hata na mimi nina wadogo zangu pia ambao wanataka waje hapa kunisalimia. Eh? Leo unanionyesha picha gani? Hata wadogo zangu pia utakuja kuwanyanyasa, si ndio?
Mume wangu. Hivi kwanza wewe yule wewe humjui. Yule humjui wewe. Yaani yule akili zake hazimo kabisa. Yaani ana akili yule. Yaani yule ana chuki kama jina lake lilivyo. Yaani mwanamke yule hapendi ndugu wa mume, hapendi, yaani ni mchoyo. Yaani kiuhalisia tu ni mchoyo. Mara kibao mimi naenda nyumbani kwake, ananipa, yani ananilalamikia kuhusu wifi yake. Mimi ninamshauri lakini hataki kunisikiliza. Sasa nikaona ya nini niwe namshauri mambo ambayo yeye hataki. Mimi nikawa namshauri anavyotaka yeye. Kama hivi leo umemuona kupu kupu amekuja kunipa habari. Mimi nilimuita.
Nisikilize nikwambie kitu mke wangu. Siku zote mkamatwa na ngozi ndio mwizi wa ng'ombe. Eh? Yule leo ushamharibia huko na ndio maana kafika hapa anataka kuja kuharibia na wewe.
We, subutu avunje ndoa ya nani? Yaani avunje ya kwangu. Mimi sio mjinga kama yeye. Yaani nawaambia hivi, akili za kuambia unatakiwa uchanganye na za kwako. Alishindwa kuchanganya akili zake akasikiza maneno yangu. Shauri yake. Mimi kwangu ndoa yangu ndo kama hivyo. Amani na utulivu. Wala siwezi kukaa nikasikiza maneno yake eti ngagombana na wewe. Shauri yake na upumbavu wake kama amekaa kunisikiza mimi.
Nisikilize nikwambie, unapowatafuta yakikukuta usije ukarudi kwangu. Nitachokifanya usinione mimi mbaya. Naondoka.
Bwana, mimi wala hata sina mpango wa kumsikiza mashauri yake. Kunisema tu. Mbona mimi nakaa kwa amani humu ndani, tunakaa tunapendana.
Ndugu yangu Tola. Ah, kidogo bwana shida.
Karibu bwana, karibu.
Hamna bwana, sikuwa na shida na dukani, na shida nawe kidogo, naomba tuongee.
Shida gani?
Unajua Tola ndugu yangu, Waswahili washasema siku zote lisemwalo lipo, kama halipo basi ujue linakuja. Mimi nilikuwa na swali moja nataka nikuulize, unithibitishie wewe mwenyewe.
Swali gani hiyo?
Tola, hivi ni kweli umemfukuza mdogo wako pale kwako?
Yaani hayo maneno wewe uliweza kuyasikia ni ukweli mtupu. Umeona? Tena maamuzi hayo si mwanamume mimi tu niliweza kuchukua, mwanamume yoyote yule. Kwa sababu gani? Katika familia huwezi kuishi na mwanamke wako ndani ukichanganya na ndugu. Yaani uamuzi huo nilikuwa kuchukua mimi, sio mimi tu. Mwanamume yoyote yule akijitambua anaamua maamuzi hayo. Kwa sababu gani? Katika familia huwezi ukaishi na mwanamke wako na ndugu mkawachanganya katika nyumba moja. Yaani kila siku tutakuwa mtu wa kupokea kesi. Ukienda kwa mkeo na kulalamikia, oh, Mume wangu ndugu zako walikonifanya mimi hivi, sijapenda. Ukija kwa ndugu zako watakuwa na kulalamikia tabia za mkeo. Umeona? Sasa mimi nikale sukuti, nikaona hapa mimi dawa nimtimue huyu dada yangu, kwa sababu nilifikiria nikaona kabisa dada yangu yeye alikaona mchumba wake. Sasa kama alivyokuwa na mchumba wake, palikawa kuna haja ya dada yangu kuendelea kukaa na mimi. Ndio nikamwambia, we dada, cha msingi hapa wewe uondoke. Ufanye uondoke, ukaanze maisha na mchumba wako, ili kusudi mimi niweze kukaa na mke wangu kwa amani. Ndio hivi maamuzi ulikoweza kusikia vile nilikintimua, ndio liko kwa ajili hiyo, maana palikuwa hakuna amani ndani ya nyumba yangu.
Tola ndugu yangu, siku zote matatizo hayakimbiwi, yanakaliwa chini na kutatuliwa. Kwa hilo umekosea. Wale wote ni wanawake, ulitakiwa uangalie, huenda huyo huyo mke wako akawa ni mkosa ama mdogo wako pia ndio mkosa, lakini sio kuchukua maamuzi hayo. Elewa yule ni mdogo wako, leo hawezi kuja tena pale akakutembelea. Huenda mke wako ndo kirusi.
Ndugu yangu, mimi nimekuja na ujio wangu, kila ninapofikiri yale maneno ulikiniambia yale, na unakuwa mimi nimekosa. Umeona? Yaani nafika pahala maamuzi niliyokuja kuyaamua na ule maamuzi sio sahihi. Sasa nilikuomba unishauri kwa mara ya pili. Nifanyaje ndugu yangu? Maana naona mzigo nilikawa nao huu unazidi kunielemea kwa kweli.
Tola ndugu yangu, nilikwambia mapema tu, umechukua maamuzi pasipo kujua ukweli, na siku zote hutakiwi kufanya maamuzi ukiwa una hasira. Huenda ulimlaumu mdogo wako ukahisi ni mkosa, lakini mimi nakwambia yote haya mke wako ndo anahusika. Ila wewe ulichukulia hasira ukamtoa yule mdogo wako, lakini hana shida yoyote.
Mimi nashindwa kupambanua yani. Umeona? Yaani inafika mahala yani nashindwa kujua nani alikuwa na makosa kati ya mke wangu ama dada yangu. Umeona? Sasa katika hilo niko nije kwako, unanisaidiaje?
Mimi nilikuwa na wazo, nataka tucheze mchezo.
Mchezo?
Ewa,
Mchezo gani?
hebu jaribu kuandaa kama kishughuli fulani pale kwako, alafu ualike ndugu zako, uone mke wako atawapokea vipi. Wakifika pale, ukiona kawapokea, basi jua mdogo wako ndo ana makosa, ila akiwakataa, mke wako ndo anahusika na kila kitu.
Hapo kama nimeanza kuelewa jambo hapo. Mimi nitavoalika ndugu zangu, kwa hiyo ndio jambo lote nitalielewa.
He, afadhali mume wangu. He, umefanya jambo la maana. Yaani nakwambia unajua matembe yetu hapa anapata tabu kupandwa. Hilo ndio jambo la muhimu sana ulilofanya. Lo, hemlete basi.
Hebu ngoja kwanza. Huyu kuku nikuja naye hapa si kwa ajili ya mbegu. Huyu kuku huyu ninileta hapa, nataka achinjwe kwa sababu kesho kuna wageni unikuja hapa.
Hivyo una akili kweli wewe? Yaani unajiongelesha tu hapa. Yaani umemchukua kuku kutoka huko kulukukulu unakuja hapa eti kumbe kwa ajili ya wageni. Hivyo una hela gani ya kuchukua kwenda kununua kuku kwa ajili ya wageni wako? Na kwa nini hao ndugu zako wana tabia mbaya? Mbona wana tabia chafu, wana uroho yani kiasi kwamba yani mtu hadi roho yako inauma. Yaani mtu anatoka huko kuja huko kwa ajili ya kuku. Wewe ndio maana kumbe kiduka chako kinafilisika kwa sababu wewe una akili.
Tu. Wewe mwanamke, mbona una roho mbaya wewe? Eh? Yaani wewe unavyokuja wageni hapa wewe kuna kile kwa nini? Eh? Yaani huyu kuku tayari wewe ushanitolea mate tena unafikiri kwa vitu vingine. Mimi huyu kuku nilileta huyu kwa ajili ya wageni na si kitu kingine.
Nishakwambia mimi sitaki wageni hapa kwangu. Wageni wasiokuwa na vituo shida gani? Kucha kutwa wageni. Kwani hapa ye nyumba ndo wameandikiwa wao kuja kukaa hapa? Kwani mnajiendekeza roho mbaya? Leo Sasa sikiliza nikwambie. Hao kesho hiyo ikifika hao wageni wako, wewe ndio utaingia jikoni utapika. Mimi sina muda wa kupoteza kukaa hapa eti kuwapikia wageni. Kwa kipi nitakachokipika? Kwa taarifa yako ndo nakupa hiyo. Siingii jikoni kupika. Watalisaga rumba. Mimi sipiki. Utaenda kuwatungulia mafenesi wale.
Wewe usinichanganye wewe. Mimi kuku nanitia ndani na kesho wageni watavyokuja uwapike masontoje wageni wale washibe. Nishasema hivyo.
Atapika beberu. Ah, jamani. Kwa hiyo ndo hawajawafungulia kuku mpaka saizi kweli? Mbona ukakaa na huruma? Anaacha kuwafungulia wakatafute maisha yao, anawafungia ndani kama hivi. Mbona hajakaa ndani saizi? Yaani unawacha kuku kuwafungulia kwa sababu ya wageni wako wenye ziki hao. Yaani watu watulima kwao kila siku viguu na njia. Hivi kwa nini wanazindikeza shida jamani? Kwa nini shirika la chakula? Sasa ngoja nimkomeshe. Ameula wachuya kwa uvivu wa kuchagua mshenzi. Wewe jogoe. Na wewe acha ujinga, baada kukuruka utoke umekaa humo unapiga kelele. Sasa leo wenzio wanataka kukuchinja. Sasa mimi na wewe tuungane kitu kimoja. Na kutoa, nenda ondoka mbali. Sawa? Tokomea kabisa huko. Yeye mbona miguu yake ya kati tugeze supu? Ha. Ha.
Nimeona huyu mwanamke, lakini mwanamke huyu mbona lika na visa huyu? Eh? Ona, kuku ile hayupo. Eh? Kashimfungulia wakati toka jana nilivyokaja naye kuku, nikamwambia kuku huyu nilileta hapa kwa ajili ya wageni. Haya, wageni huyu ndo wanakuja. Eh? Anataka ulishe matembele. Anataka ulishe visamvu. Wakati mimi nilimwambia kuku huyu utitengeneza masontoje yale kidogo, mgeni alivyokuja najua kabisa nimekuja kwa mko wangu. Haya, alichokifanya mambo gani? Yaani huyu mwanamke ananitafutia mambo, ananitafutia visa kweli. Kila siku kunifanya mimi mambo meusi tu, kunifanya mimi mambo meusi tu. Ah! Mungu ni mtume walai wa bila rasuli. Ngoja. We Chuki! Chuki!
Jamani kumekucha na
Hebu utoke huko, lofo wewe.
wewe vipi, mbona niita mimi niko chooni? Una wazimu au una uchizi tukufunge kamba?
Haya, kuku ule ulikimpeleka wapi yule?
Hivyo una wazimu eh? Sasa saa ngapi? Sasa hivi asubuhi nimeamua kuwafungulia na wao wakatafute maisha yao. Wewe ulikuwa hujui kama wale wanaenda kulijenga taifa? Wewe unawafungia ndani asubuhi, wewe mbona hukukaa ndani umeenda kutafuta maisha yako? Na wao wanaenda kutafuta chakula, kuna chula, kuna mende, utawaletea hao wadudu. Wewe chizi nini wewe?
Lakini mbona nikawa hivyo wewe eh? Toka jana nilivyokuja na kuku mimi nikakwambia kabisa. Kuku huyu nikuja naye kwa ajili ya wageni. Haya, leo kuku nimemfungulia. Wewe unanitafuta nini lakini eh?
Babu we. Mimi ndo nishamsafirisha kuku, ulikuwa unasemaje? Hivi wewe nikuulize swali. Mara ya mwisho lini ulichinja kuku hapa ndani? Ndio kwanza tunaambulia kuku wanaumwa mdondo, wamejaa miroboto humu ndo tunawachinja kuku wa malazi. Leo anakuja ndugu zako, umeenda kununua jogoo kubwa hilo, unakuja kuwachinjia. Ili iweje? Mimi nimekwambia nataka wageni hapa. Na nilishakukataza kila siku sitaki wageni hapa, ili sio shirika la chakula. Tumia akili wewe. Hela yako haina kazi ndio unaenda kununua jogoo ndugu zako. Kwa nini usingekuwa unachinja ukanifanyia mimi hayo mambo? Kwa nini unawafanyia hao? Eh? Mimi si ndo mwenye umuhimu humu ndani. Sasa kwa taarifa yako, jogoo nishamtupia huko, unasemaje?
Yaani mwanamke ulivyokaa na roho mbaya vile. Yaani ulivyokaa kwa jina lako lilivyoitwa Chuki, na wewe ulivyokaa na chuki hivyo hivyo. Hata wazazi wako mimi nafikiri walikuwa wako sahihi kukuita Chuki. Yaani wewe kuku ule nilileta kwa ajili ya wageni, wewe tayari wewe umenitolea mate toka jana unanizungumzia kuku, mwisho wa siku unanifungulia kaondoka. Haya, wewe unifaidika na nini sasa?
Kwa taarifa yako mimi ndo kweli chuki haya.
Sasa wewe unajifanya kidumu humu ndani na ulivyokaa na jina lako ulivyokaa na chuki unanifanya mimi chuki. Sasa nitakunyosha mwakao nakwambia.
Nenda muonyeshe nani, mimi ndo nishakuonyesha. Wewe unaweza kunionyesha mimi chizi ni nani? Onyesha. Nionyeshe. Haya mwenzetu unajiandaa ndo unaenda kuwaleta ndugu zako. Eh? Ndo unaenda kuwapokea. Jamani, hivi mwanaume wewe nikwambie nini mpaka unielewe jamani? Eh? Au nikae juu ya nyumba ndo utanielewa?
Utasikia vizuri kabisa ninachokiongea. Jamani, hivi hao ndugu wanakusaidia nini? Mbona unahangaika? Yani kwa sababu ya ndugu unahangaika jamani. Nikwambie kitu. Ndugu hawana shukrani mme wangu. Hata uwafanyie nini, hata ubebe nyumba ukaiweke uwanjani, hata utoe tumbo lako uweke wao, hawatakushukuru. Ndio kwanza watakufanyia mabaya. Achana nao, wasikupe stress. Kwani unakuwa hivyo lakini we tola. Ah, jamani, familia shida hii. Ah.
Huyu mwanamke wewe, naomba unisikilize, sawa? Mimi nishachoka kupigisha kelele na wewe. Yaani muda wote wewe ni palapata tu palapata tu. Wewe mtu gani usichoka kuongea, eh? Mimi jana nikaja na kuku hapa. Nikakwambia wewe kuku huyu ilivyo kufika kesho, umeona kuku huyu unanchinja, umeona utengeze masontoje wageni watakapo kufika wapate kula vizuri. Wewe kwa vile ulivyokuwa na lomba yako kuku ile ilivyo kufika leo umenitorosha. Umeona? Sasa sitaki maneno mengi. Sitaki tena kupigisha kelele na wewe. Mimi pale dukani kwangu pale mchele umeniishia, sawa? Nakupa hela hii uende kachukue mchele dukani kwa Juma. Ununulie mchele wageni ili watakapo kufika hapa uwapikie angalau wale pilau na maharage. Wewe kuku si umenitorosha?
Bwana we, aletege hiyo hela nitawasaidia kwa muda. Kwa sababu ana njaa nitawasaidia. Sasa mbona hiyo unarudisha unigei?
Ah. Hivi mwanamke mbona unakaa kama chuma ulete wewe? Wewe unapenda hela tu. 12,000 sitosha kununua mchele wageni wakapata kula.
Wewe si ndo mwenyewe ndugu zako na shida zenu. Shenzi nini? Alafu vitu sasa hivi vimepanda bei, unanipa 12,000. Haya, sawa. Haina shida, imefika.